Ndio wanaweza kuwasili na ndio hao hapo wanaweza kutoka hapo getini, kama unavyoweza kuwaona mmoja mmoja wanaweza kutoka hapo. Bado wengine nao wako ndani, lakini si punde wanaweza kutoka nje na kutegemea kwenda kusehemu ambapo wameweza kupangiwa kuweza kukaa ama kuweka kambi hadi kunako hiyo kesho kutwa, siku ambayo anaenda kucheza na kupambana dhidi ya Young Africans, mabingwa mtetezi msimu miwili mfululizo hapa Tanzania. Na ukiangalia nao pia kwao ndo miongoni mwa klabu ambayo inaongoza nchini kwao, kwa hiyo wanaenda kukutana mabingwa kwa mabingwa, na mechi hii inategemea ama inatabiriwa kuwa ni mechi ngumu zaidi kuliko ni hata hizi zingine ambazo zimeweza kupangwa, kwa sababu ukitazama ni mara mwisho kuonana ilikuwa ni mwaka 2001. Kuanzia 2001 mpaka hivi sasa ni takriban miaka 23 tangu kukutana. Kuwasili pamoja na watu ambao wameweza kuwasindikiza, nikimaanisha mashabiki, maana hawajaweza kuja kipekee yao ama kivyao vyao, wamekuja na sapoti kubwa ya mashabiki kama unaweza kuwaona mashabiki pamoja na wenyewe, kikosi kikubwa ama kikosi kizima ndiyo hicho hapo kinaweza kushuka ili kwenda kupanda katika chombo ama usafiri ambao wameweza kupangiwa ili kuweza kwenda kambini kwa ajili ya kujiandaa ama kujipumzisha, kupumzisha mwili pamoja na akili kwa ajili ya mechi yao ya kesho kutwa hapo Benjamin Mkapa. Ndio hapo unaweza kuona wanatoka mmoja mmoja, maana kama tunavyojua desturi ya sehemu za usafiri ama vyombo vya usafiri, basi unakuwa kuna kanuni na sheria zake. Huwezi kutoka kwa kupukupu, lazima utoke kwa mpangilio maalum, na ndio kama unavyoweza kushuhudia, ndio hao wanaweza kutoka na wamejipanga haswa, wamejikoki zaidi, kwa sababu kama unavyoweza kuona wamekuja na vinywaji vyao na vyakula vyao mbalimbali. Sijajua na mizigo mengi haswa, yani ndo wameamua haswa, kwa sababu ni wamekuja kivingine zaidi, yani wamekuja kikosi ndo hicho tunaenda nacho kama hivi unavyoshuhudia. Wameamua kushuka sasa, ndio wameshuka wote kwa pamoja, kundi zima ndo hilo unaweza kuliona, wameshuka haswa hawa hapo wenyewe Mamelodi Sundowns almaarufu Masandawana, ndo hao hapo wenyewe hao wako vyema na wanaonekana pasina shaka wako na afya tele kabisa, pasipo na tatizo lolote lile. Mechi itabiriwe ama mechi itegemewe kuwa ni mechi ngumu kutokana na maandalizi waliokuwa nayo na mambo kadha wa kadha ambayo yanapelekea mechi hiyo kuweza kudefeat baina ya Young Africans dhidi ya Masandawana ama kama tunavyojua kwa jina la Mamelodi Sundowns. Imekuwa ni ngumu sana kuweza kupata hata mmoja wapo kufanya naye interview kutokana na haraka na pengine ni uchovu walionao, ndio maana imekuwa ni ngumu haswa kupata hata mmoja kufanya naye mahojiano, lakini ngoja tuendelee kupambana ili tuweze kupata hata maneno yao mawili matatu ya kuweza kukujuza wewe mtazamaji, ili uweze kushuhudia na kusikia wana lipi la kusema kuelekea hii mechi ya kesho kutwa.
Freddy, the truck is for us, for you.
Okay, for Freddy and
Yes, the truck, I will have the Costa as well.
Yo.
Right, but you can move those media guys. We cannot wait for them. Gentlemen.
Hello.
How was your journey?
No, it was good.
How have you prepared through Young Africans?
Eh?
How have you prepared to fight with Young Africans?
We'll see them on Saturday. We'll see them on Saturday.
Andaliwa ni pamoja na hili gari mbele yako, si lingine bali ni kutoka kampuni ya Happy Nation, ambapo ni miongoni mwa magari ambao wameweza kuandaliwa ili kuweza kupanda kuelekea katika kambi ambao wameweza andaliwa ili kuweza kufikia. Kuna kampuni mbili ambapo ni kuja mbele yako ndio wameweza kuandaliwa ili kupanda, ndio wameweza kupanda kwenye gari wakisubiri sasa muda mwafaka kuanzisha. Imekuwa ni vigumu sana kupata interview zao kutokana na uchovu waliokuwa nao na heka heka za kutaka kupumzika ili kupumzisha miili yao.